Sasa nikueleze mambo matatu makubwa. Kwa nini nguvu? Kwa nini neno la Mungu lina nguvu kupita nguvu zote? Hapa ndipo nijikite dakika hizi, mambo makubwa matatu. Alafu baada hapo uamue kusaga meno au kumfurahia Mungu aliyeumba vyote. Ramashakata. Kwa nini neno la Mungu lina nguvu kupita nguvu zote? Kwa nini neno la Mungu lina nguvu kupita vitu vyote? Biblia inaonyesha mstari ule wa 4, naipenda hii kitu. Mstari wa 3. Biblia inaonyesha, inasema wala pasipo yeye hakuna kilichoumbwa, wala pasipo yeye hakuna kilichoumbwa. Kwa sababu pointi hapa ni nini? Ni kwamba kwa sababu vitu vyote viliumbwa kwa neno. Vitu vyote viliumbwa kwa neno. Kwa neno la Mungu lina nguvu kwa sababu vitu vyote viliumbwa kwa neno. Iwe ni falme, iwe ni chochote, vyote unavyoviona viliumbwa kwa neno, viliumbwa kwa neno, viliumbwa. Waebrania 1:2 anasema Mungu aliyesema zamani zamani, mwisho wa siku hizi anasema nasi kupitia nani? Kupitia mwana aliyemweka kwa ajili kuwa mrithi wa yote. Lakini ukisoma katika Kolosai 1:16, napenda hii kitu, nataka unielewe. Unajua tatizo la watu wengi wanashindwa kumuelewa Mungu kwa sababu hawakutani na injili wanayoielewa. Wanafikiri injili ni kupiga kelele na kusema njoo njoo twende twende. Hapana, niuelewe alafu chague kusuka au kunyoa kwa shetani, kumkabidhi shetani maisha yako, au kuamua kumpa Mungu heshima ya kwamba wewe una nguvu kupita vitu vyote. Wakolosai 1:16, Kolosai 1, katika yeye vitu vyote vimeumbwa vilivyo mbinguni. Sikiliza hii kitu, vilivyo mbinguni, vitu vyote vimeumbwa kwa neno la Mungu, kwa neno la Mungu vitu vyote vimeumbwa, vilivyo chini ya ardhi, vyote unavyoviona, vyote unavyoviona, vyote unavyoviona, vyote unavyoviona chini ya ardhi, vyote vimeumbwa, ikiwa ni vitu vya enzi, vitu vya enzi, vitu vya enzi, iwe usultani au enzi au mamlaka. Kwa hiyo hata wewe ulio kwenye mamlaka uelewe uko chini ya hii nguvu ninayotangaza. Hata unayenisikia, uwe kwenye mamlaka yoyote, uwe kwenye utawala wowote, uwe popote ulipo, uwe msomi na cheo chako, uwe popote, uko chini ya mamlaka ya nguvu ya Mungu ambayo ni neno la Mungu. Vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake, tena vimeumbwa kwa uweza wake mwenyewe. Hebu mpe Mungu utukufu mpaka hapo. Haleluya. Sasa unaikataje hii nguvu ambayo imeumba kila kitu, ambayo vitu vyote vimeumbwa kupitia hii nguvu? Maana yake ukiikosa wewe una hatari, hauko salama. Unapokaa nje ya nguvu hii, lazima ibilisi akutese, akusumbue, akupatie kazi ya kufanya. Sikiliza kwa makini, neno la Mungu ndilo limeumba vitu vyote. Haleluya, haleluya. Hakuna kitu kilichojiumba chenyewe, iwe ni sisimizi, iwe ni nyoka, iwe ni chochote, kimeumbwa. Yeye Mungu na nguvu yake ndiyo muumbaji. Wewe unapenda kukubali au kukubali, ndio hivyo. Vyote vimeumbwa ndani ya nguvu ya neno la Mungu. Hii nguvu iliyoumba vitu vyote ina uwezo wa kubadilisha, kuumba tena hata mgongo ulioharibika. Ina uwezo wa kuumba hata tumbo lako waliokuambia madaktari haliwezi kubeba mimba. Hii nguvu ya kuumba ina uwezo wa kuumba hata madaktari waliokuambia hutaishi, utakufa. Una uwezo wa kuwa salama. Una uwezo wa kuwa salama. Una uwezo wa kuwa salama. Una uwezo wa kuwa salama.
Wamekwambia tumbo lako haliwezi kubeba ujauzito, haliwezi kubeba mimba. Ipo nguvu jioni ya leo yenye uwezo wa kuumba vitu vyote, yenye uwezo wa kuumba uhai wa mwanadamu, yenye uwezo wa kuumba vitu vinavyoonekana na visivyoonekana. Ni nguvu iliyo juu ya sayansi, ni nguvu iliyo juu ya yote, ni nguvu iliyo juu ya wanasiasa, ni nguvu iliyo juu ya madaktari, ni nguvu iliyo juu ya maprofesa, ni nguvu iliyo juu ya tawala zote. Ipo ndani ya muumbaji. Ni neno la Mungu jioni ya leo linaenda kuumba jambo jipya, linaenda kukurejesha, linaenda kuumba sura mpya ndani yako. Utakapoliamini jioni ya leo, una kazi ya kuliamini, una kazi ya kuliamini. Utoke kwenye dhambi kisha uiamini hii nguvu, hii nguvu. Jambo jipya linaenda kutokea, jambo jipya linaenda kutokea, jambo jipya linaenda kutokea. Uanze kutupa kila kitu ulichokiamini, uanze kutupa kila kitu ulichokiamini. Sikiliza, kule nyumbani zamani hizo ilikuwa kuna wakina babu ambao machifu wale wakikwambia bwana hujasalimia hapa, kama umepita bila kusalimia, wanakwambia jua halitazama. Ilikuwa ni nguvu wanayoitamka, ni nguvu ya kichawi wanayoitamka. Lakini sisi kwa Yesu tukishaokoka, yani kumbe hukumsalimia kwa bahati mbaya, lakini yeye amechukulia kama umemdharau, amekuchukulia kama umemdharau. Nataka nikwambie, nguvu hiyo ikishaingia ndani yako, ukikutana na mababu kama hawa, nakwambia wanaanza kukukimbia. Badala ya kukusogea nasema jua halitazama, wanaanza kusema hiki kitoto ni kichawi sana, kichawi, kichawi, kichawi. Najua hunielewi. Baba yangu alimaliza mwaka mzima hakusalimiana na mimi nikiwa Dar es Salaam hii. Zilipigwa zikapigwa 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 mpaka mzee amekufa, hajasalimiana na mimi. Wa mengine hatupendi kuongea, lakini kwa ajili ya heshima ya Yesu, jinsi nguvu yake ilivyo, tunataka tuwaambie muweze kuelewa. Naambiwa baba yangu ana siku ya 5 anaumwa, hawezi kuongea tena, lakini alikuwa hawezi kupokea simu yangu. Akiwa yuko kule anawaambia, maana tangu wakati anakufa aliacha wake hao watatu ndio alioacha pale nyumbani, nje na wengine alioachana nao, kwa sababu ya ubabe wa nguvu aliyokuwa anajivunia isiyokuwa na nguvu. Lakini zikikutana na nguvu ya Yesu iliyo ndani yangu, alikuwa akipiga simu anaanza kulalamika kule nyumbani, anamwambia huyo mtoto asikanyage hapa nyumbani. Yaani naweza nikakwambia wapi, yaani naweza nikakupata namba za mama wale wa mama pale nyumbani, wakakuuliza huyu jamaa, anawaambia ni sahihi kitu anachokiongea? Wanakwambia mwanangu usirudi huku nyumbani, baba yako ameshakukataa, ameshakukataa, hataki kukuona. Nawaambia akina mama tulieni, ninarudi na nguvu inayopita nguvu zote. Nikisharudi na nguvu inayopita nguvu zote, nikishaingia hapo hiyo nguvu, yeye ndiye atakuwa anaiabudu hiyo nguvu, anaipigia saluti, anaipigia saluti. Unakuta wamama wananipokea njiani, wanalia machozi. Wale wamama wanasema mwanangu sijui uko nyumbani, maana alikuwa yule jamaa ngumi zinapigwa hata mchana saa 6. Yaani hakuwa na namna, mapepo aliyokuwa amejaa ndani yake zinapigwa mchana saa 6. Kumbuka siku moja amegombana mpaka na kaka yake, na sisi tukiwa watu wazima kama hivi. Sasa utajiuliza hiyo nguvu iliyokuwa ndani yake ilikuwa ni nguvu ya namna gani? Mapepo ya Ibilisi. Nikifika pale nyumbani utasikia amekuja kaka yenu, msilale bila kutuombea, mwiteni atuombee alafu tukalale. Wakiandaa chakula anawaambia mwiteni, yuko wapi? Tule chakula, akishatuombea. Hiyo ndiyo nguvu inayopita nguvu zote. Ikisha kuwepo yote yanawezekana. Ikisha kuwepo yote yanawezekana. Ikisha kuwepo usultani wote, uwezo wa nguvu zote zinazojivuna chini ya jua zinakuwa chini, tunazikanyaga. Tunakuwa tuna enjoy ndani ya Yesu, tunakuwa tunaruka ndani ya Yesu. Hakuna nguvu inayotushinda. Tunatembea tukiwa na uhakika, tunajivunia hii nguvu kwa sababu yeye ni nguvu juu ya nguvu zote, kwa sababu Yesu ni nguvu juu ya nguvu zote. Unapokuwa ndani yake, unapomwamini yeye, una raha, una raha, una raha mwanamke, una raha mwanaume, una raha kijana, unakuwa na raha. Sio unaabudu wapo, unaabudu watu. Haya, ngoja nikuachie hiyo shuhuda. Jambo.
La pili, kwa nini? Kwa nini neno la Mungu lina nguvu kupita nguvu zote? Kwa sababu neno la Mungu ni nuru ya ulimwengu. Kwa sababu neno la Mungu ni nuru ya ulimwengu. Sijui kama mnanielewa. Hey, jamani, sijui kama mnapata raha. Neno la Mungu ni nuru ya ulimwengu. Sijui unauelewa ulimwengu. Unauelewa ulimwengu? Yaani ulimwengu jumla ya mambo yote, ulimwengu wote kwa ujumla wake, neno la Mungu ndio nuru yake. Ili hata kama umekuwa kahaba, ulimwengu wa ulevi, ulimwengu wa giza, ulimwengu wa kichawi, ulimwengu wa mapepo, ulimwengu wote, ulimwengu wote, ulimwengu wote, ulimwengu wote, ulimwengu wote, ulimwengu wote wa dhambi, neno la Mungu ni nuru ya ulimwengu. Neno la Mungu ni nuru ya ulimwengu. Yaani ili wewe uweze kutoka kwenye giza, ili uweze kuiacha dhambi, unahitaji kuipokea hii nuru, unahitaji kuipokea hii nuru, unahitaji nuru, na giza inaenda kuondoka, bangi zinaenda kuondoka, zinaa inaenda kuondoka, zinaa inaenda kuondoka, sigara inaenda kuondoka, masengenyo inaenda kuondoka, dhambi inaenda kuondoka ndani yako. Ni nuru ya ulimwengu, ni nuru ya ulimwengu. Neno la Mungu ni nuru ya ulimwengu, ni nuru ya ulimwengu, ni nuru ya ulimwengu. Hakuna nuru nyingine, ni neno la Mungu ambalo ndio uzima, ambalo ndio uzima. Biblia inasema nayo nuru yang'aa gizani, wala giza haikuliweza. Hakuna giza ya kulishinda neno, ya kulishinda neno. Liamini neno, liamini neno, liamini neno, liamini neno la Bwana, liamini neno la Bwana. Ndio nuru uliye kichakani kwenye bangi. Neno la Bwana ni nuru. Na kuita kuamini Injili, na kuita kumwamini Mungu, na kuita kumwamini Mungu na neno lake. Uliye kwenye dhambi, hakuna njia nyingine. Nuru ni neno. Unataka kutoka kwenye giza, umejificha kwenye dhambi, umejificha kwenye ukahaba, yatosha sasa. Nuru ipokee, ipokee nuru ije kwako ikumulike, utoke gizani. Pokea nuru ya Mungu kwenye maisha yako, pokea uzima kwenye maisha yako. Uliyekaa kwenye ujambazi, badala ya kutesa maisha yako, pokea nuru ya Mungu. Badala ya kuendelea kujificha, kudhulumu mali za watu, pokea nuru. Yeye ndiye nuru, yeye ndiye nuru, neno ndiyo nuru, neno ndiyo nuru. Itakuweka huru, itakuweka huru. Ndiyo nuru ya ulimwengu. Badala ya kujificha kuwa fisadi wa taifa la Tanzania, leo pokea nuru, uwe nuru, uwe nuru. Badala ya kutapeli haki za watu na kufanya dhambi, dhuluma na ubakaji, pokea nuru nawe utapata uzima. Utatolewa kwenye uharibifu, utatolewa kwenye giza. Badala ya kupotosha haki, pokea nuru nawe utakuwa chombo cha maana. Utafanya mapenzi ya Mungu aliye hai, ya Mungu aliye hai. Neno la Mungu ni nuru, neno la Mungu ni nuru. Dunia inisikia, Watanzania mnisikia, hakuna nuru nyingine tuliyopewa, ni neno la Bwana. Ndio lina maana, linapaswa kuhubiriwa, na ndio maana linabadilisha maisha, na ndio maana lina uwezo wa kukutoa kwenye vichaka. Nakumbuka siku moja wakati nafanya huduma mahali fulani, mawe binti moja amekaa kwenye madawa kulevya, akifanya kazi ya madawa kulevya kwa muda wa miaka mingi, kwa muda wa miaka mingi, akivuta bangi kwa muda wa miaka mingi. Alianza akiwa na miaka 5, akiwa na miaka 15, bado anavuta bangi, anauza madawa kulevya, ameshindikana, akawa ni mtu ambaye ameharibika, ameharibikiwa. Akamwambia mama yake, haujawahi kunizaa, huwezi kuzaa binti mzuri kama mimi, wewe huna maana, hujawahi kuzaa. Nataka nikwambie, nuru inapoingia, nuru inapoingia inaanza kukuonyesha uovu wako.
Jinsi ya kugeuka. Nuru inapoingia inaenda kubadilisha maisha yako, yanaenda kugeuka. Mama Lilia hakupata majibu. Sikiliza, nuru inaweza, nuru inaweza. Unaweza kupelekwa kwenye saba kule ikashindikana, lakini yeye Mungu anaweza, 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 anaweza. Yesu hashindwi, hashindwi kitu, hashindwi kitu. Nikakutana na binti moja akaniambia, mchungaji, mimi nimekaa muda mrefu, mimi ni mtu ambaye nafanya uovu uliokithiri, wala sihitaji ujue. Nikamwambia, mwanangu, yupo Mungu ambaye yeye anakupenda katika hali hiyo ulionayo, yeye anakupenda katika mazingira hayo ulionayo, yeye anakupenda katika mahali hiyo ulionayo. Umekataliwa na jamii, umetengwa na ndugu zako, umetengwa na rafiki zako, wala hutamani kukaa karibu na rafiki zako. Yupo ambaye ni nuru, neno lake ni nuru. Yesu Kristo ni nuru, Yesu Kristo ni nuru, Yesu Kristo ni nuru. Mkaribishe leo, mkaribishe sasa, mkaribishe wakati huu, mkaribishe hapa hapo ulipo. Utamuona akibadilisha. Umekuwa msengenyaji, umekuwa mtu wa vikao vya kufanya masengenyo na mateto, umeshindikana, umekuwa huwezi kujizuia kusengenya watu, kuongea uongo, kufanya kila aina ya dhambi, utapeli wa kila aina, unakopa madeni huku na kule, unabadilisha tu mtaa, unabadilisha wanawake na wanaume, usiku na mchana unafanya ngono, hujawahi kuacha, unatamani kuacha, umeshindikana. Nakwambia ipo nuru jioni ya leo inayoweza mambo yote, iliyo na nguvu juu ya uovu huo, iliyo na nguvu juu ya dhambi, iliyo na nguvu juu ya yote. Yeye tumepewa Yesu ambaye ni nguvu juu ya nguvu zote. Tumepewa Yesu. Ilala pokeeni nguvu, Ilala pokeeni nguvu, Ilala pokeeni nguvu ya ukombozi, ya uzima, ya uzima, ya uzima, ya uzima. Jambo la tatu, nataka kumaliza na jambo la tatu, nataka kumaliza na jambo la tatu, jambo la tatu. Kwa nini? Neno la Mungu lina nguvu, neno la Mungu lina nguvu kupita nguvu zote. Mstari wa 5, napenda hii, napenda hii.